إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من الضلال والنار. أيها الناس عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل، لأنه قد فاز المتقون، كما قال الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. Enyi watu waja wa Allah, jambo la kwanza ninaanza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ndugu zangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha yeye ndio msingi wa kufaulu hapa duniani na akhira, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio watakayekuwa na sehemu ya kufaulu. Kadhalik, kama vile wanavyoelezea alulama, maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni ittikhadhu ma yaqi sakhta Allah wa adhabihi bimtithali awamirihi wa ijtinabi nawahi, ni kujifanyia yale ambayo yatakayokukinga wewe kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na makasiriko yake, kwa kutekeleza aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuepuka aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik alulama wengine wakiwa wanaelezea maana ya kumcha Allah wanasema, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wa'mal kamashi fawqa ardi ash-shawka yahdharu ma yara. Anasema kwamba mche Allah subhanahu wa ta'ala, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, kwamba acha madhambi madogo na makubwa, huo ndo ucha Mungu. Wa'mal kamashi fawqa ardhin, nafanya kama vile mtu anayepita juu ya ardhi. Ashauka yahdharu ma yara, mwiba anauchukulia tahadhari pindi anapouona ili usimchome. Kuona wewe endapo unapoiona dhambi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi uichukulie tahadhari hiyo, inabidi uichukulie tahadhari kutoifanya dhambi hiyo kwa ajili ya kuepuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kujulisha kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio msingi wa kufaulu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, andaeni maandalizi ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu maandalizi yaliyo bora baina ya mtu na kukutana na Mola wake ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik, kuhusiana na jambo hili la kumcha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemuhimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia, ya ayuha nabii ittaqillah, ewe nabii mche Allah. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kiasi ya kwamba mpaka Allah anamwambia nabii wake amche yeye. Hii ni dalili inayojulisha kwamba kumcha Allah ndio msingi wa kuweza kufaulu hapa duniani na akhira. Kadhalika yule ambaye anayemcha Allah, huyu ndio mbora zaidi kwa Allah, hata kama kwa watu ataonekanika kuwa ni dhalili, ataonekanika kuwa ni maskini, ataonekanika kuwa ni fukara, lakini muda kuwa na mcha Allah, huyu ndo mbora, kama vile Allah alivyosema, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika ya mbora wenu zaidi kwa Allah yule ambaye anayemcha Allah zaidi. Kwa hata kama kwa watu ataonekanika yule fulani ni maskini, yule kadha, lakini muda kuwa na mcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ndo mbora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, yule ambaye anayetarajia kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala basi afanye matendo yaliyo mazuri na wala asishirikishe katika ibada za Mola wake na yoyote. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala asema maneno haya? Yule ambaye anayetarajia kukutana na yeye afanye matendo yaliyo mazuri. Je, akifanya yasiyo mazuri atakutana naye? Jibu, atakutana nayo, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa hali isiyo nzuri. Ndio maana Allah amesema kwa kila yule ambaye anayetarajia kukutana na yeye basi afanye matendo yaliyo mazuri ili akutane na yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali iliyo nzuri. Kwa hiyo kwamba hata kama atafanya mabaya atakutana naye Allah, lakini kwa hali isiyo nzuri. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema hivi, faman kana yarju liqa'a rabbih, yule ambaye anayetarajia kukutana na Mola wake afanye matendo yaliyo mazuri ili iwe ni sababu ya kukutana na Mola wake kwa hali iliyo nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala wama qal wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anatubainishia lengo la kutuumba anasema wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Kwa hili ndio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala, kumuumba kila mmoja baina ya majini na wanadamu, lengo ni kuja kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ibada za Allah zinaanza pale endapo mtu yupo hai mpaka kufa kwake, ndio mwisho wa ibada zake, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudu Mola wako mpaka ujiwe na al-maut. Kwa hiyo ibada za Allah subhanahu wa ta'ala zinakatika kwa kifo, hazikatiki kwa kuisha Ramadhani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wao ibada zao ni Ramadhani mpaka Ramadhani, kwamba Ramadhani inapoisha na yeye ibada kwake yeye zimeisha. Kwa inabidi afahamu kila mmoja, man kana ya'budu shahra Ramadhan fa inna shahra Ramadhan qad inqadha wa fat, kila yule ambaye aliyekuwa anafanya ibada kwa ajili ya kuingia kwa mwezi wa Ramadhan basi afahamu kwamba mwezi wa Ramadhan ushaisha. Wa man kana ya'budu Allah, ni yule ambaye aliyekuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah subhanahu wa ta'ala yupo hai na wala hafi. Kwa falyastamir fil ibada, kila mmoja aendelee katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, ma damat lahu alhaya, muda wa kuwa yupo hai basi aendelee kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ibada za Allah zinakatika kwa kifo, hazikatiki kwa msimu maalum, kwa sababu hizi ibada Allah subhanahu wa ta'ala amezigawanya. Kuna ibada ambazo zinakuwa kwa kila siku kama vile swala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات. كذلك الله سبحانه وتعالى amesema katika aya nyingine, hafidhu ala salawati wassalatu alwusta wa qumu lillahi qanitin, kwamba hizi ni ibada ambazo inatakikanika kwa kila mmoja azifanye kwa kila siku, ambayo ni ibada ya Allah, ni ibada ya sala ambayo kwa kila siku kuna mara tano, kwamba kuna ibada ya swala kuiswali vipindi vitano. Lakini maal asaf, pamoja na masikitiko makubwa, wengi sana katika Waislamu ibada zao unapoingia mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani inapoisha na yeye ibada kwake yeye imeisha. Sasa swali, je, wewe ulikuwa unaabudu mwezi wa Ramadhani au ulikuwa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kama ulikuwa unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah hata ndani ya miezi mingine yupo. Lakini kama ulikuwa kwamba wewe unafanya ibada zako Ramadhani mpaka Ramadhani, kwamba Ramadhani ikiisha na ibada kwako wewe hakuna, basi wewe tunakuhesabu kwamba ulikuwa unafanya ibada kwa ajili ya Ramadhani. Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah akiwa anawaelezea watu ambao wanajitahidi sana katika mwezi wa Ramadhani, alafu Ramadhani inapoisha na kwa wao ibada zimekatika, anasema inna ijtihada haulai fi Ramadhan la yanfa'uhum shay'an 'inda Allah, hakika jitihada ya watu hawa ambao wao wanajitahidi Ramadhani mpaka Ramadhani tu, na Ramadhani inapoisha na ibada kwa wao zimesimama, anasema jitihada ya hawa katika mwezi wa Ramadhani tu, la yanfa'uhum shay'an 'inda Allah, amna kinachowanufaisha chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, idha hum atba'uhu bil ma'asi wa fi'li al muharramat, muda kuwa wameufuatisha mwezi wa Ramadhani kwa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya mambo ya haram, kwa sababu chanzo cha wewe kutotekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala ni maasi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba kila mmoja, amemleta hapa duniani lengo kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo chanzo cha wewe kutotekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo ni maasi. Kwa kwamba ibada zako wewe mpaka Ramadhan, mpaka Ramadhan, kwamba Ramadhani inapoisha na ibada kwako wewe zimeisha. Kwa hiyo kile chanzo cha kuendelea miezi mingine pasipo na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yale ni maasi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kama vile alivyoahidi wale ambao watakaotekeleza ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha man zakkaha, amefaulu yule ambaye mwenye kuitakasa nafsi yake kwa kufanya yale ambayo aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad khaba man dassaha, na amepata hasara yule ambaye mwenye kuipeleka nafsi yake katika maasi. Kwa chanzo cha wewe kutofanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ni maasi. Na kila yule ambaye asiyefanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, huyu atakuwa amejiaminisha na adhabu ya Allah, kwa sababu Allah amesema kila yule ambaye asiyemwabudu ataenda kumwadhibu. Kwa chanzo cha wewe kutotekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala inajulisha kwamba wewe umejiaminisha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wengine wanapowaambia kuhusiana na jambo la kumwabudu Allah, mtu anajibu kebei, nani aliyoenda karudi kasema kuna kadha na kadha. Sasa tunakusubiri wewe uende urudi uje kutuambia. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amesema akiwa anawaelezea watu ambao waliofanya uzembe hapa duniani, hali ya kufa kwao, hali ya kuwa wapo makaburini, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anawanukuu maneno atakayoyasema, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak, kwamba mtu hapa anaomba Allah subhanahu wa ta'ala amrudishe hapa duniani ili aje kufanya yale mema ambayo aliyoyazembea muda wa kuwa yupo hai. Anamuomba Allah amrudishe, iwe Allah nirejeshe hapa duniani ili nipate kufanya mema katika yale niliyoyaacha. Allah subhanahu wa ta'ala anambia kalla, hapana, marufuku, haiwezekani jambo hilo. Innaha kalimatun huwa qailuha, hilo ni neno tu amelizungumza. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, na nyuma yao kuna kizuizi kinachowafanya wasirudi duniani mpaka watakapofufuliwa. Kukujulisha kwamba hamna mtu ambaye anayekufa alafu anaenda anarudi analeta ripoti fulani. Kwa wewe kama uamini, subiri ufe alafu uende utakutana nayo huko. Kwa kila yule ambaye atakayeendelea kutomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuisha Ramadhani, huyu amejiaminisha na adhabu ya Allah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba kila yule ambaye asiyemwabudu ataenda kumwadhibu. Kwa chanzo cha wewe kutotekeleza ibada za Allah, bimaana inajulisha umejiaminisha na adhabu ya Allah, kwa sababu ungekuwa ujiaminishe na adhabu ya Allah ungetekeleza yale yote ambayo aliyokuamrisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika alulama waliulizwa swali kuhusiana na watu ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika Ramadhan, Ramadhani inapoisha na wao ibada kwa wao zimesimama. Anasema bi'sa alqaum la ya'rifuna Allah haqqan illa fi Ramadhan, watu wabaya ni watu ambao hawamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mwezi wa Ramadhani, kwamba yeye Mola wake ni Ramadhani tu. Ramadhani inapoisha basi ibada kwake yeye zimeisha. Kwa watu hawa ni wabaya sana, hawamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mpaka anapoingia Ramadhani. Na watu wa sampuli hii kwamba wanapoona wapo katika mwezi wa Ramadhani wanajihisi kama vile wapo jela, kama vile wanavyosema Sheikh Al-Fauzan, wa hadha ya'tabiru shahra Ramadhan sijnan zamaniyan yantadhiru inqidha'ahu liyanqadha ila al-ma'as. Na mtu wa sampuli hii anakuwa anauona mwezi wa Ramadhani anaiona kuwa ni jela ya muda, kwamba anaona kana kwamba vile yupo jela inapoingia mwezi huu wa Ramadhani. Wa hadha ya'tabiru shahra Ramadhan sijnan zamaniyan. Na mtu wa sampuli hii, mtu ambaye anayefanya ibada Ramadhani mpaka Ramadhani, Ramadhani inapoisha na yeye ibada kwake yeye zimesimama, mtu huyu anauona mwezi wa Ramadhani kana kwamba vile ni jela ya muda. Yantadhiru inqidhahu, anaisubiria iishe muda wake, liyanqadha ila almaasi walmuharramat, ili aendelee katika yale maasi ambayo alikuwa amezuiliwa nayo kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Yafrahu biinqidai shahri Ramadhan liajli alifraji anhu min sijni. Mtu wa sampuli hii anakuwa anafurahia kuisha kwa ajili katika huu mwezi wa Ramadhan, kutokana atakuwa anajiona kwamba ametoka katika jela lake. Na ndio maana unakutia wengi sana wale ambao wanafanya maasi, unapoingia mwezi wa Ramadhani yale maasi anaacha. Mwenye kibada, unapoingia mwezi wa Ramadhani anaacha, mwenye kunywa pombe, mwenye kufanya kila aina ya maasi, unapoingia mwezi wa Ramadhani anaacha, lakini mwezi wa Ramadhani unapoisha anaendelea. Leo ni ahadi ya kila mmoja kukutana na kimada chake, lakini baada ya Ramadhani bwana, kila mtu tutengane aende kwake. Sasa nyinyi mlikuwa mnafanya kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala au kwa ajili ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani, Mola wa Ramadhani ndio Mola wa miezi mingine. Sasa kwa nini nyinyi mutengane kwa ajili ya huu mwezi wa Ramadhani, Ramadhani inapoisha mrudi, na hali ya kuwa Mola wa Ramadhani ndio Mola wa miezi mingine? Kwa hii ni dalili inayojulisha kwamba watu hawana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anaelezea kuhusiana na watu ambao wanaomuogopa yeye, Allah subhanahu wa ta'ala amesema waliman khafa maqama rabbih jannatan, na yule ambaye atakayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, mtu huyu ana janna mbili, bimaana akaacha jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kumwogopa Allah, mtu huyu anapata janna mbili kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa kama wewe umetubu kutokana na dhambi fulani ambayo ulikuwa unaifanya kabla ya kuingia Ramadhani, lakini baada ya kuingia Ramadhani umeiacha, basi miongoni mwa sharti za toba ya kweli, kama wewe umetubia kweli, basi miongoni mwa sharti za toba ya kweli ni alazmu ala adami alaudati ilaiha abadan, kuazimia kutorudia katika jambo hilo. Lakini kwamba ukiwa umetubu na jambo fulani, maasi ya fulani, alafu ukawa na azma ya kuendelea katika hilo jambo, hii inaitwa taubatul kadhibin, toba ya waongo, bimaana wewe hujatubu kweli. Kwa sababu gani? Haiwezekani unatubia jambo fulani alafu una azma ya kuendelea hilo hilo. Kwa hiyo haiwezekani wewe umetubia kutengana na kimada katika mwezi wa Ramadhani alafu Ramadhani iishe uendelee, bana, hii si toba ya kweli. Au umeacha maasi ya fulani aliyokuwa ukiwa katika mwezi wa Ramadhani, lakini Ramadhani inapoisha una azma ya kuendelea. Toba sampuli hii Allah Subhanahu wa Ta'ala haikubali, bimaana hii sio toba ya kweli, kwa sababu miongoni mwa sharti za toba ya kweli ni kuazimia kutorudia. Kwa kama wewe umetubu kweli ndani ya mwezi wa Ramadhani kwamba mimi nitaacha dhambi fulani, nitaacha kuishi na vimada pasi na kuwaoa, basi endelea kung'ang'ania na msimamo wako huo huo, kwa sababu hiyo ndio toba ya kweli. Sababu miongoni mwa sharti za toba za kweli kuazimia kutorudia katika maasi. Kwa kila yule ambaye aliyetubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli, ameacha jambo la maasi kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia janna mbili, wa man khafa maqama rabbih jannatan, na yule ambaye anayeogopa kusimamishwa kwa mbele ya Mola wake, mtu huyu ana malipo mara mbili, ana janna mbili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika, miongoni mwa mambo ambayo watu wengi hasa upande wa wanawake wanafanya uzembe kiasi kikubwa sana, kadhalika na uzembe wa wanaume katika jambo hili, katika kuwasimamia wanawake upande wa mavazi. Sheria hii ya dini yetu ya Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka sharti maalum za mavazi ya mwanamke wa Kiislamu, kama vile wanavyoelezea alulama. Miongoni mwa sharti, na katika haya masharti mengine yanashirikiana baina ya wanawake na wanaume. Sharti la kwanza miongoni mwa sharti la vazi la mwanamke wa Kiislamu ni istiabu jamii albadan, kwamba vazi la mwanamke liwe limestiri mwili wote. Istiabu jamii albadan, liwe limestiri mwili wote. Tunaposema mwili wote, bimaana kuanzia kichwani mpaka miguuni, bimaana haitatikaniki kwa mwanaume wa kando kukuona wewe. Maana mwanaume wa kando ule ambaye ni halali kwako wewe kukuoa, bimaana haipaswi kwa mwanaume huyu akuone wewe. Kwa istiabu jamii albadan, kustiri mwili wote. Tunaposema kustiri mwili wote, kama vile wanavyoelezea alulama, min arras ila arrijlain, kuanzia kichwani mpaka miguuni. Bimaana kadhalika na uso unaingia, bimaana uso unaingia katika hilo, bimaana hapo tunasema nini? Niqab. Bimaana mwanamke wa Kiislamu miongoni mwa sharti la mavazi yake kwamba uso pia inabidi ustiriwe, bimaana yule mwanaume wa kando inabidi asifanyaje, asiuone huo uso wake, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo anaviangalia wanaume wengi kwa wanawake ni uso. Hata mtu anapoenda kuposa sehemu, kikubwa anachoenda kukiangalia kwa mwanamke ni nini? Ni uso. Kwa hiyo haipaswi kwa mwanamke wa Kiislamu uso wake auonyeshe kwa wanaume wa kando. Kwa sharti la kwanza. Kwa hapa tunasema niqab kwa mwanamke ni wajibu, ni lazima kwa mwanaume ambaye ni halali kwake yeye kumuoa, haipaswi uone uso wake. Sasa kuna baadhi ya wanawake wao wanajifanya wana akili zaidi, sasa mimi punzi sina bano na punzi. Kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwekea sharti hili au aliyekuwekea jambo hili ajui kama wewe una punzi? Sasa kwa nini wenzio wanaweza ambao ni mfano wako wewe, wewe usiweze kisa una punzi, aliyakuwa nyewe nyote mna punzi? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Bimaana mpaka amekuwekea jambo hili anajua kwamba huyu anaweza, isipokuwa huyu ni sheitani. Sasa wengine wanakuambia kabisa, sasa watu watanionaje ili wanioe? Kwani hao ambao wanaovaa wanajistiri mbona wanaolewa? Na unakutia watu wa sampuli hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anajalia wanakuwa wanaolewa kwa haraka kuliko hao ambao wanajieshua na mauso yao mitaani. Hili ni sharti la kwanza. Miongoni mwa sharti la vazi la mwanamke wa Kiislam ni istiabu jamii albadan, kustiri mwili wote kuanzia kichwani mpaka miguuni. Kadhalika miongoni mwa sharti za vazi la mwanamke wa Kiislam ni alla yakuna mubkharan mutiban, ya kwamba lisiwe ni lenye kupakwa manukato.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mra'atin istatarat famarrat ala qaumin liyajidu min rihiha fahiya zania, mwanamke yeyote ambaye aliyepaka manukato akapita kwa watu ili wapate harufu yake, basi huyo ni mzinzi. Bimaana huyu amesababisha miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea katika uzinifu. Na katika zama zetu hizi watu ambao wanaongoza kupaka manukato makali ni wanawake. Unakaa hapa, mwanamke anapita kule, lakini unaisikia harufu. Hii miongoni mwa vitu ambavyo vinawafanyia hawa wanaume wauni mitaani kuwaharibu wanawake kama hivi. Sababu inawezekana mtu akakaa ana habari na wewe, lakini amesikia ile harufu, ngoja nigeuke nani, anakukuta wewe, ndio anaanza sasa kukufuatilia. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mwanamke ambaye aliyepaka manukato akapita kwa watu ili wapate harufu yake, basi huo ni mzinzi. Bi maana atakuwa amefanya sababu miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea katika uzinzi. Kadhalika miongoni mwa sharti la vazi la mwanamke wa Kiislam an yakuna falfadhan ghaira dhayiqin, kwamba liwe ni pana si lenye kubana. Lakini angalia mavazi ya wanawake hivi sasa, yani upana wa mwili wake na ndio upana wa nguo zake. Sasa huku umevaa huko uchi. Wakivaa wanaume wanaonekanika wanavaa vimodo, na nyinyi wanawake mnakuwa mmevaa nini? Ndio maana kuna mshairi mmoja anasema la ajab anna an-nisaa tarajjalat walakinna ta'nitha ar-rijali ajibun, kwamba hakuna ajabu wanawake kujifananisha na wanaume, si ajabu. Mwanamke hivi sasa apita hapo amevaa pensi, amevaa suruali, amevaa shati, amevaa sijui nini, watu shangaa. Walakinna ta'nitha ar-rijali ajibun, lakini wanaume kujifananisha na wanawake ni ajabu. Apite mwanaume hapa amevaa blauzi au dera, uone watu watakavyotaka kushangaa. Na shetani ndio kashapamba hivyo. Lakini hao wanawake wanaovaa visuruali, wanaovaa majinzi, muwaoni mitaani. Lakini hawa ni wake za watu, ni mabinti wa watu, na wanaume hawana wivu wa kuwasimamia wake zao katika jambo hili. Huyo mkeo ambao unaona wewe anatoka na mavazi ya sampuli hii, usifikiri upo peke yako, utapata washirika. Kwa mke ambaye anayetoka au binti yako mkeo ambaye anayetoka na mavazi ya sampuli hii, wewe ukipata mshirika kwa hali kama hii, usimlaumu mtu, kwa sababu inajulisha kwamba wewe hauna wivu na mkeo. Kwa sababu miongoni mwa sharti ambazo za ndoa ambazo inabidi mwanamume amfanyie mkewe ni alghaira, wivu. Na wivu kama vile wanavyoelezea alulama, maana yake ni karahatu rajuli ishtiraka ghairihi fima huwa haqu, ni mwanaume kuchukia kushirikiana na mwenzie katika jambo ambalo ni haki yake. Sasa kuona mapambo ya mkeo, kuona mkeo amevaa suruali, kuona mkeo si amevaa nguo zinazombana, nani inabidi amuone? Ni wewe mwanaume. Sasa kwa nini unamruhusu mkeo au binti yako kutoka na mavazi ya sampuli hii? Kama vile unavyoona wewe unapita mitaani unatamani mabinti za watu, wake za watu, kutokana na mavazi waliyovaa, na hivyo hivyo mke wako anavyotoka na mavazi ya ajabu ajabu, watu wanamtamani kama vile wanavyotamani wewe wenzio. Lakini watu hawana wivu hivi sasa, hakuna wivu kabisa, kutokana na sasa hii, kwa sababu asili ilivyo kwamba vile baina ya mwanamke na mwanaume wanapoishi muda mrefu wanakuwa wanazoeana. Kwa mlengine hata mtu akiwa mwanamke na mwanaume anapokuwa ndani, hata wakiwa wamekaa utupu kabisa, mtu anaona kawaida kwa sababu washazoeana. Sasa usijenge mazoea ya sampuli hiyo. Miongoni mwa haki zako wewe mwanaume kwa mkeo kumuonea wivu. Na miongoni mwa kumuonea wivu, maana usikubali atoke na vazi la sampuli hii, kwamba upana wa mwili wake na ndio upana wa nguo zake, yani mavazi ya kulala na wewe mwanaume ndani ndio anatoka nayo mitaani. Kadhalika miongoni mwa sharti za vazi la mwanamke wa Kiislam, alla yushbiha libasa ar-rajul, kwamba lisifanane na vazi la mwanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile anavyosimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu, sema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almukhunfinina min ar-rijali bin-nisa wal-mukhunfinat min ar-rijal. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani au amewalaani wale wanaume makhanithi ambao wanaojifananisha na wanawake na wanawake ambao wanaojifananisha na nani? Na wanaume, katika kila sekta, upande wa mavazi au kila jambo ambalo anaohusika nalo mwanaume akalifanya mwanamke, au anaohusika nalo mwanamke akalifanya mwanaume. Mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemlani. Kadhalika miongoni mwa sharti la vazi la mwanamke wa Kiislamu, an yakuna safiqan la yashif, liwe zito alionyeshi. Kile angalia mavazi ya wanawake hivi sasa, wanakaa kule kwenye jua tu, yani wewe kioo chako jua, yani ukimwangalia kwenye jua vazi, yani mwili wa shepu yake yote ya ndani unaiona. Sasa wewe umevaa upo uchi, yani yale mavazi ya kulala na mumewe ndani, eti ndio anatoka nayo mitaani, unategemea nini? Watu wakikuparamia njiani kwa hali hiyo, utamlaumu nani? Kwa sababu wewe ndio ulosababisha.
Na ndio maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja hukumu ya mzinzi ameanza kutaja mzinzi nani? Wa kike, kuonyesha kwamba hao wanawake ndio wanaleta vishawishi vikubwa. Sababu kama wewe utakuwa umevaa stara ya kisheria, vazi lako la stara ya kisheria, kwamba umeanzia juu mpaka chini umevaa niqab furu kabisa, mwanaume gani ambaye atakayesubutu wewe hata kukusimamisha? Na unakuta kwamba wanawake hawa ndio wanakuwa wanaheshima zaidi wale ambao wanaovaa vazi hili la Kiislamu. Sababu hata mtu kukusimamisha ataanziaje? Lakini ukivaa mavazi ya ajabu ajabu kukupigia mluzi, kukusimamisha kuogopi. Lakini utakapokuwa umevaa mavazi la kisheria, umevaa niqabu, mtu bwana yule ustazati, hata wale waone unakuwa wanakuheshimu. Lakini ukivaa mavazi ya ajabu ajabu, hata uwe mama fulani, una watoto zako wengi, lakini watu waweze kukuheshimu kutokana na vile yale mavazi uliyovaa, kutokana na wewe mwenyewe hujajiheshimu. Kwa an yakuna safiqan la yashif, liwe zito alionyeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema sayakunu fi akhiri ummati nisaun kasiyatun ariyat ala ruusihinna kaasnimati albukhti almaila il'anuhunna fa innahunna mal'unat. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema kutakuwa mwishoni mwa umati wangu wanawake ambao wamevaa lakini wapo uchi. Al-Imam Ibn Abd al-Barr rahimahullah alipokuwa akitafsiri hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an-nisaa allawati yalbasna min ath-thiyab ash-shay' al-khafif alladhi la yastur. Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-Imam Ibn Abd al-Barr anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii amekusudia wanawake ambao wanavaa zile nguo laini kiasi kwamba hata ukimtazama hivi unakuwa unaiona ile shepu yake ndani. Fahunna kasiyatun bil ismi ariyatun fil haqiqa, watu hawa kijina tunahesabu wamevaa, lakini kiuhalisia wapo uchi, kwa sababu haiwezekani umevaa nguo ambazo mimi nikikutazama kwenye jua na kuona, sasa wewe umevaa upo uchi. Kadhalik, miongoni mwa sharti za vazi la mwanamke wa Kiislam alla yushbiha libasa alkafirat, kwamba yasifanane au lisifanane vazi lake na mavazi ya kikafiri. Lakini angalia hivi sasa wanawake walivyo, kwamba kila sampo ya mavazi ya ajabu ajabu wanapotoka na wao wapo kipaumbele katika jambo hilo. Kwa inabidi wanaume wawe kipaumbele katika kusimamia familia zao katika ujambo la mavazi. Kwa haya ni baadhi ya masharti ambayo yanatakanika katika vazi la mwanamke wa Kiislamu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma qallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma sarrif al-qulub sarrif qulubana ala dinik. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi.
Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV. Karibu.